Nyayo
The sole of your feet,
zinapokuwa zimebarikiwa, zinapokuwa zimefunguliwa, chochote unachoenda kufanya kinafungua maisha yako, kinafanikiwa.
when they are blessed, when they are delivered, whatever that you're going to do opens your life. Amen. It prospers.
Nyayo kibiblia ni malango ya mafanikio yako.
The sole of your feet in the Bible are gates of your prosperity.
Sema amen.
Amen.
Kibiblia ni malango ya mafanikio yako, utajiri.
In the Bible are gates of your prosperity. The richness, the sole of your feet in the Bible, it is the power of making the enemy not to rise again in your life.
Nyayo kibibilia ni nguvu ya kumfanya adui asiinuke tena kwenye maisha yako. Biblia inasema uketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako.
The Bible says, it said on my right feet, until I put your enemies under the sole of your feet.
Nyayo ni malango yanamfungia adui chini.
The sole of your feet are gates that closes the enemy down.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema nyayo ni malango yanamfungia adui asiguse maisha yako kiuchumi, na yanafungulia mafanikio kwenye maisha yako.
The sole of your feet are gates that closes the enemy not to touch your life financially and opens prosperity in your life.
Ukisoma Isaya 60 mstari wa 11, soma kwa makini.
When you read Isaiah 60 from verse 11,
Malango yako naye yatakuwa wazi daima.
Rudia tena.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Sasa watu wengi wanafikiri malango ni kitu gani?
many people think, what are gates?
Kwa nini wachawi wanawinda nyayo zako?
Why is it that they have your gates?
Malango yako ya utajiri ni miguu yako, nyayo zako.
Your gates of richness are your legs, the sole of your feet.
Endelea kusoma.
Hayatafungwa mchana wala usiku,
Hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
ili watu wakuletee utajiri wa nini?
Wa mataifa.
Malango yako lazima yahusike.
Your gates have to be concerned.
Nitakuonyesha kwenye Biblia kwa nini nyayo zako ni malango yako.
I'll show you in the Bible why is it the sole of your feet is the gates?
Sema amen.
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 Na kwa nini washirikina wanawinda nyayo zako?
Why is it that the witches have the steps?
Kwa sababu ndio malango,
Because they are gates.
ndio nguvu yako ya mafanikio.
It is your power of prosperity.
Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako nitaubariki na uzao wako utamiliki malango ya maadui zako.
God tells Abraham, I'll bless your offspring, and your offspring will own the gates of their enemies.
Sema amen.
Amen.
Maanake maadui zako, maadui za uzao wako hawataweza kuinua nyayo zao kinyume cha watoto wako.
Means your enemies, the enemy of your offspring, they will not lift up the sole of their feet against your children. Amen.
Hello? Kila mahali utafanikiwa, kila mahali utastawi.
Everywhere you prosper, amen. Everywhere you succeed.
Anasema maadui zako
Say your enemies,
uzao wako utamiliki malango ya kila adui wako.
your offspring will own the gates of your enemies.
Sema amen. Inua mkono juu, sema malango yangu yatakuwa wazi kwa ajili ya mafanikio.
So that my gates will be opened, amen.
Sema tena, malango yangu yatakuwa wazi kwa ajili ya mafanikio.
My gates will be opened for the sake of prosperity.
Na ukiangalia hiyo sura anasoma malango, ukiangalia pale juu mstari wa kwanza anasema inuka uangaze.
If you look at this verse, if you look above from verse 1, it says, arise and shine.
Inazungumzia habari ya nyota yako.
It's talking about your star.
Lakini ukija mstari wa 11 inazungumzia nyayo zako, malango yako.
If you come to verse 11, it's talking about the sole of your feet, your gates.
Ukisoma mbele kidogo inasema hivi, soma pale, malango yako yatakuwa wazi.
If you go further, it says this.
Kwanza anza pale juu ili wapate siri hiyo.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Aha. Mshike jirani yako mwambie inuka uangaze,
Tell your neighbor, arise and shine, for your light, not for your neighbor, yours, has come.
kwa kuwa nuru yako sio ya jirani yako imekuja. Mwambie imekuja.
It is telling me has come.
Muulize swali, kama imekuja iliendaga wapi?
If it has come, where did it go?
Ilikuwa wapi?
Where was it?
Mshike mkono mwambie kwa kuwa nuru yako imekuja utainuka na kuangaza.
For your light has come, you will arise and shine.
Lakini imekuja imetoka wapi?
If it has come, where was it?
Nani aliishikilia?
Who was holding it?
Nani aliiba?
Who stole it?
Leo ndio kila kitu kitajulikana.
Today everything will be seen.
Kila aliyecheza na nyayo zako atarudisha nyota yako.
Whoever played with the soul will bring back your star. Amen.
Utasikia mwingine anasema unajua Wakristo hakuna mambo ya nyota.
So the Christians, there's not nothing like that.
Kristo mwenyewe nyota yake iling'aa.
Christ himself, his star was shining.
Unajifanya hujui nyota. Yesu mwenyewe kilichofanya hela zimjie, utajiri umfuate kwenye hori la ng'ombe, nyota yake iling'aa mashariki.
Jesus himself, what meant money to come to him, richness to come to him in the Bethlehem, his star shone in the east. Amen.
Ya kwako inang'aa wapi?
Where is yours shining?
Mshikaji akwambia ya Yesu iling'aa mashariki, ya kwako inang'aa wapi?
Jesus' star was shining in the east. Yours, where is it shining?
Nakuletea matatizo tu. Ya Yesu ilileta dhahabu, ya kwako inaleta nini?
Jesus' star brought yours, what is it bringing?
Na kama haileti kitu chema, nini mbaya imefanyika?
If it is not bringing anything good, what badness has been done?
Hiyo ndio tunaishughulikia leo kwa jina la Yesu Kristo.
That is what we are dealing with today.
Amen.
Amen.
Right now is our time to